Naam, habari za wakati huu, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Vita ya maneno kati ya mbunge wa Arusha mjini Mrisho Gambo na mkuu wa mkoa wa Arusha Bwana Paul Christian Makonda imezidi kuwa ni kubwa mno. Unakumbuka siku ya jana madiwani huko mkoani Arusha walimtaka Paul Christian Makonda kugombea ubunge wa Arusha katika kikao maalum cha baraza la madiwani cha jiji la Arusha ambacho kilifanyika tarehe 24 ya mwezi wa pili mwaka 2025 kikaacha gumzo baada ya baadhi ya madiwani kumtaka mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda kuchukua fomu ya kugombea ubunge wa Arusha mjini. Kama nilivyokuambia, Mrisho Gambo ambaye kwa sasa ni mbunge wa Arusha mjini amemjibu Paul Christian Makonda pamoja na madiwani hao ambao walikuwa wanamtaka Paul Makonda kugombea ubunge. Mbunge wa jimbo la Arusha mjini Mrisho Gambo amejibu mashambulizi yanayohusiana na wito ulioibuliwa na baadhi ya madiwani wa jiji la Arusha wakimuomba mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda kuchukua fomu ya kugombea ubunge wa jimbo hilo. Mrisho Gambo amesema kuwa yeye anatekeleza majukumu yake kama mbunge kwa ufanisi na kujivunia elimu yake, akisisitiza kuwa hakuna aliye na haki ya kumzuia kufanya kazi aliyopewa na wananchi. Tofauti kati ya mtu aliyeenda shule na mtu ambaye shule yake ni ya mashaka ipo wazi, alisema, akisisitiza kuwa ni muhimu kwa kiongozi kuwa na elimu ya kweli ili kuhakikisha kuwa anatekeleza majukumu yake ipasavyo, na kusisitiza kuwa ni lazima ifike mahali uoneshe tofauti ya mtu ambaye amekwenda shule na mtu ambaye shule yake ni ya kubabaisha au ni ya mashaka. Kwa sisi ambao tuna uhakika na shule zetu, kila jambo linapotokea tunahitaji kutafakari na kufikiria na kuangalia athari ya kila kinachofanyika, ameongeza. Katika kujibu wito wa baadhi ya madiwani ambao walimuomba Makonda achukue fomu ya kugombea ubunge, Gambo amesema kuwa hakuna mtu anayekatazwa kugombea ubunge, lakini akasisitiza kuwa mbunge anachaguliwa na wananchi na sio madiwani. Kama mtu ana ndoto ya kuwa mbunge, aache njia za mkato, asubiri utaratibu na aje kwenye uchaguzi aone kama ngoma ya kitoto inakesha, amesema kwa kujiamini. Gambo umebainisha shutuma za kwamba watu wanajaribu kutumia mamlaka zao kuingilia mchakato wa uchaguzi na kutaka kumchafua. Kuna watu wanaona kazi na kwenda na wananchi wanatukubali, wanataka kutumia mamlaka yao kutuchafua na kuleta ajenda ambazo sio za msingi. Mbunge huyo pia amekosoa vikali hali ya baadhi ya wanasiasa kutoa machozi kwa sababu ya kushindwa kupata fedha walizokuwa wakitarajia kutumika kinyume na utaratibu. Kama kuna mtu analia kwa kupoteza fedha alizokuwa akitarajia, machozi hayo ni ya halali kwa sababu walijua wazi kuwa wangezitumia kwa manufaa yao binafsi, aliongeza. Kwa kumaliza, Gambo amekumbusha kuwa yeye ni mbunge anatekeleza majukumu yake kwa manufaa ya wananchi wa Arusha mjini na hakutakuwa na mtu yeyote atakayemzuia kufanya hivyo kwa kufuata utaratibu. Ni Mrisho Gambo akijibu kile ambacho kimetokea siku ya jana baada ya madiwani huko Arusha kumtaka Paul Makonda kugombea nafasi ya ubunge, kuchukua fomu na kugombea nafasi ya ubunge huko Arusha. Kilikuwa ni kikao maalum cha baraza la madiwani cha jiji la Arusha ambacho kilifanyika siku ya jana. Una nafasi ya kushare na sisi maoni yako kwa bato hili ambalo linaendelea kati ya Mrisho Gambo ambaye ni mbunge wa Arusha mjini pamoja na mkuu wa mkoa wa Arusha Bwana Paul Christian Makonda. Tuachie maoni yako kwa upande wako. Je, ungependa kumwona Paul Makonda akichukua fomu na kugombea ubunge Arusha au ungependa kumwona Mrisho Gambo akiendelea kuwa mbunge wa Arusha mjini? Tuachie maoni yako, lakini kubwa zaidi na kwa habari mbalimbali, hakikisha ya kwamba unaendelea kuwa karibu nasi ili usipitwe na habari zetu mbalimbali.